Uhali gani mjanja na mfuatiliaji wa GAPOWER TV, ni wakati mwingine ambao tunakwenda kukupa taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia, sana sana katika industry nzima ya mziki, tukibezi sana katika Afro East Flavor. Bwana, tunachohitaji sisi ni kuweza kubrand jina na kuweza kufanya mziki wa Afro East Flavor uweze kuenda viral kabisa, uweze kwenda kila kona ya dunia, kila mtu akikaa aweze kujua kwamba yes, hii ni Afro East Flavor. Hii ni GAPOWER TV, sehemu ambapo mtu ambaye anahitaji kupata taarifa tofauti tofauti on time kabisa na kuja anaifuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram kwa jina hilo la GAPOWER TV, Twitter GAPOWER TV, lakini hata pale YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la GAPOWER TV. Ninayekuletea haya yote si mwingine ni Shami, ambaye always huwa na make sure kwamba anatafuta kitu ambacho kitamfanya mfuatiliaji wa GAPOWER TV aweze kuwa informed juu ya kile ambacho yeye anahitaji kukifahamu muda wowote, mahali popote, saa yoyote ambayo yeye anahitaji. Kikubwa tu awe ana bando, lakini pia awe ana access ya kuweza kuingia katika mitandao yetu ya kijamii na kuweza kufuatilia juu ya kile ambacho tumeweza kikiposte bana. Baada ya ukimya wa muda mrefu wa msanii Stan Boy, sasa bwana, mashabiki zake au wale ambao wanafuatilia mziki wa msanii huyu ambaye anaimba Afro East Flavor, sasa naona kiu yao inakwenda kukatwa baada ya taarifa ambazo zimeweza kutoka official kabisa kwamba muda si mrefu anakwenda kuachia ngoma, yani muda si mrefu ana jambo lake, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram waliweza kupost, lakini pia hata GAPOWER Production waliweza kupost na kuthibitisha kwamba soon as possible ngoma ya Stan Boy inakwenda kutoka. Yani muda si mrefu bwana, chakula ndo kinamalizikia. Kama ni ugali basi ndo unamalizikiwa kusongwa songwa, lakini kama ni wali basi ndo unakaukia kaukia. Muda si mrefu bwana, tunawekewa chakula mezani. Lakini ikumbukwe ni muda mrefu sana ambapo msanii Stan ameweza kukaa kimya sana na kuto kuachia kazi yoyote ile ambayo alisimama yeye kama yeye, yani hakuna nyimbo ambayo Stan Boy ameweza kuimba kwa muda huu hapa wa karibu ambao ameimba yeye kama yeye, hakuna. Kwa hiyo hii hapa ambao atakwenda kuitoa itakuwa ni nyimbo ambayo itakwenda kukata kiu ya mashabiki wengi sana ambao waliimisi sauti yake na kumisi flavor ambayo yeye ambao anaweza kuitoa. Lakini pia hata mashabiki wa GAPOWER Production wameweza kufurahi juu ya kuona jambo hili kwamba soon as possible bwana Stan Boy anakwenda kufanya jambo lake ambalo litakwenda kukosha nyoyo za watu wengi sana, hasa wale mashabiki. Sasa kaa chonjo kusubiri kwamba nini ambacho yeye anakwenda kukileta, au ni mdundo gani ambao atatuletea. Utakuwa kwa mfumo wa hip hop, utakuwa kwa mfumo wa nyimbo hizi za kawaida, utakuwa ni singeli, utakuwa ni kama taarab, utakuwa ni yani ni kitu gani ambacho yeye atakwenda kukitoa ili kiweze kutufuta sisi kama mashabiki wake kwamba tujue kwamba Stan Boy amekaa muda mrefu bila kufanya kazi, lakini ile kazi atakayokuja kuifanya itaweza kuishi hata kwa muda ambao yeye hakuweza kufanya kazi. Kwa kaa hapo hapo ili uweze kujua kwamba ni lini atakwenda kuachia, lakini pia nyimbo hiyo itakwenda kuitwaje. Au nikupe tu intro tu kwamba nyimbo hiyo inaitwa Punguza Bei. Bwana, hali ni ngumu sasa, hatujui apunguze bei mama mkwe, apunguze bei ya mahali au nani apunguze bei bwana, si hatuelewi. Lakini ukitaka kujua punguza bei kwenye nini, kaa hapo hapo na ufuatilie GAPOWER TV ili uweze kupata update juu ya kile ambacho Stan Boy atakwenda kukutuletea hivi karibuni katika industry nzima ya mziki na hapa hapa katika Afro East Flavor. Hii ni GAPOWER TV na mimi ni Shami. Kwa heri.